Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa zetu, ambapo katika sehemu hii ya mwisho tunaangazia masala ya mahojiano katika nyanja za siasa. Kurunzi ya leo itaangazia sana swala la siasa ambazo zimeibuka katika wikendi iliyopita, mtazamaji. Lakini kabla ya kuendelea kwenye mahojiano hayo, hebu tuangazie taarifa ambazo tulikuwa tumezipa kipaumbele siku ya leo. Katika baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku ya leo, kongamano la ardhi lilifanyika katika ikulu ya rais jijini Nairobi, na serikali ikaelezea mafanikio yake kwa kutoa hati miliki nyingi za ardhi. Kenya yaungana na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari, ila gharama zinatia wasiwasi baadhi ya waathiriwa wa maradhi hayo. Na Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa Wiper apigiwa debe kugombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Siri ya CORD ni ipi? Na mtazamaji, karibu basi tuanze mahojiano yetu siku ya leo, ambapo tunaangazia siasa kutokamana na kauli ambazo zimeweza kuchipuka kuanzia weekend iliyopita hadi hii leo kuhusiana na masuala mbalimbali tu hapa nchini Kenya, mtazamaji. Na mojawapo ya mambo ambayo tutaanza kujadiliana na mgeni wetu ambaye yuko hapa siku ya leo, mzee wangu Herman Manyora kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Asante sana kwa kuweza kufika.
Asante.
Kumezungumzwa kauli nyingi kuhusiana na siasa katika ya mkoa wa Kati hapa. Kwanza kabisa, kama unavyofahamu, Jubilee, vyama kadhaa vilivunjiliwa mbali wakatengeneza Jubilee, na kukawa na watu ambao bado wananungunika kwamba licha ya kujumuishwa katika Jubilee bado wanajiona ni kana kwamba wanapoteza muda wao. Na hivi sasa katika siku chache zilizopita, kwa mfano chama cha NARC Kenya kupitia kiongozi wake alitangaza kwamba atamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa mwaka 2017. Lakini jana Kanini Kega ambaye ni mbunge mmoja kutoka sehemu ya kati ya taifa akatokezea na kusema kwamba ni sharti vyama ambavyo wale ambao wanataka kumuunga rais mkono vyama hivi vivunjiliwe mbali. Kauli hii unaichukulia kwa uzito gani, wakati ambapo baadhi ya wale ambao walivunja vyama vyao hivi sasa wanajihisi ni kana kwamba hawana kazi ya kufanya katika Jubilee?
Ndio hiyo siasa ilivyo katika mkoa huo, kwamba sasa alivyosema kwanza waziri wa maji Eugene, wewe unaingia Jubilee unavua shati unataka kuogelea, toa nguo zote, ingia maji uoge na kina Kanini Kega. Hiyo ni kuashiria kwamba nilisema hapo awali wakati Martha Karua alisema atamuunga mkono Uhuru Kenyatta na hatimaye agombee wadhifa wa ugavana kule Kirinyaga.
Ndio.
Nilisema kitakachofuata ni yeye kuambiwa avunje NARC Kenya. Hili sasa limetokea.
Ndio.
Baada ya kuvunja, iwapo atavunja NARC Kenya, na asipovunja hawatacheza boli na yeye. Baada ya kuvunja ataingia kule katika mchujo wa TNA Jubilee, kule pia atabwagwa.
Ndio. Jubilee.
Kwa hivyo vyovyote vile hana lake Martha Karua.
Aha.
Peter Kenneth ni tofauti kidogo, manake yeye tu ni mwanachama wa KNC. Chama si chake jinsi na Kenya ilivyo ya Martha Karua.
Ndio.
Sasa yeye Peter Kenneth tayari alishasema kwamba ameandika barua kwa chama kwa IEBC kuwafahamisha kwamba yeye alishajiondoa katika KNC. Yeye sasa ni mwanachama wa Jubilee.
Jubilee.
Hawa ni tofauti. Lakini yale yale tu ni Wakenya wanatizama kwa makini mbele ya pazia, wanasema kwamba ni kumuunga mkono Uhuru Kenyatta, lakini nyuma ya pazia watu wanaangalia nini inaendelea.
Ni hesabu gani hizi ambazo zinapigwa hapa hususan na chama hiki cha Jubilee kutoka sehemu ya kati kule? Maana tunaweza angazia siasa sehemu ya kati kwanza. Ni hesabu gani hizi zinazopigwa ambazo zinameza kila mtu? Dhamira yake kuu ni ipi?
Kwanza tukubaliane kwamba katika mkoa huu wa zamani wa Central, so, maeneo haya ya Mlima Kenya, kama wewe hauko na Jubilee hauna lako,
Ndio. Kumaanisha kama haumuungi mkono rais hauna chako.
hakuna mahali utaenda. Itafahamika kwamba mwaka uchaguzi uliopita mwaka 2013 kuna watu ambao walichaguliwa na vyama ambavyo sio TNA. Kwa mfano gavana wa Nyeri ilikuwa GNU.
GNU.
Yule waziri sasa wa devolution anaitwa nani? Kiunjuri.
Mwangi Kiunjuri.
Hakuchaguliwa, lakini karibu achaguliwe. Na wengine katika maeneo fulani.
Ndio.
Katika maeneo yale ya Meru na Embu kidogo kuelekea kule Tharaka, kukawa na watu ambao walichagua katika ile Mbas.
APK, inaona APK ile Mbasi.
Mbasa ambayo ilimezwa.
Lakini raundi hii sio mwingine bali Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba kama haupo Jubilee sahau lako. Kwa hivyo hiyo ndio sababu wanapiga. Maana unajua kama wewe hauko Jubilee katika eneo la Mlima Kenya, hakuna mahali utaenda. Sasa unaona Peter Kenneth anapiga hiyo hesabu, lakini hesabu ya Peter Kenneth ni kali kuliko hii ya Martha Karua.
Hii hesabu ya Peter Kenneth kwanza hebu tubainishie hapa.
Yeah.
Alijitoa katika kinyang'anyiro cha urais na akasema kwamba atajaribu kung'ang'ania nafasi ya ugavana hapa jijini Nairobi.
Naam.
Jana anasikika kwamba yeye ni rafiki mkubwa sana wa Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto, hapa akitoa ishara kwamba 2022 kuna uwezekano wakaungana pamoja.
Unajua alipojitoza katika uwanja wa kugombea ugavana wa Nairobi na pia kutangaza kwamba anamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta, alitia baridi katika kambi ya Mheshimiwa Ruto kwamba huyu bana anatafuta nini huyu?
Ya Jubilee.
Huyu bana amefanya alivyofanya Uhuru Kenyatta kwamba yeye alikuwa kiongozi wa upinzani Uhuru Kenyatta. Badala ya kumpinga Kibaki akamuunga mkono. Ikawa jambo la ajabu sana, kiongozi wa upinzani vipi anampinga mkono? Sasa ilikuwa ni kwamba Uhuru Kenyatta anataka kurithi maeneo yale ya Kibaki na kweli ameyaridhi.
Ameyapata.
Sasa uoga katika maeneo ya bonde la Ufa katika kule kwa Ruto ni kwamba inaelekea kwamba huyu Kenneth anacheza mchezo huo huo, amuunge Rais Uhuru mkono ili aridhi kura za eneo la Mlima Kenya. Ifikapo mwaka 22 basi ajitokeze kusimama. Ndio mwenyewe amesema sio hivi jamani, mimi ni rafiki wa Ruto na labda hata nitamuunga mkono. Sikusikia akisema, lakini alisema atamuunga mkono. Lakini kuna dhibiti, nani atathibitisha kweli atamuunga mkono?
Subiri kidogo, kuna taarifa ambayo tumeandaa kuhusiana na kauli hizo hapo jana, mtazamaji.
Yeah. Yeah.
Hebu tuipate taarifa hiyo alafu tuje tuendelee na mahojiano yetu.
So let nobody go round saying one must fold a party, one must do what. You don't need to. One can easily, and that's what I have done, resigned as a member of a political party. So those who are going round because they believe it is their right to be candidates should brace themselves for the real fight for nomination.
Na watu wengine wasione ati si sawa watu wa vyama vingine kuja kuungana na sisi. Sisi tunafurahia sana, hata president anafurahia sana wakati nyumba yetu inajaajaa.
We're going to play fair and we're going to play honest, and that is being worked out, and exactly the rules, how it's going to be played to ensure transparency and so forth. The draft rules have already been done. They're being discussed, and we'll unveil them at the right time.
Tunataka kumwambia Mheshimiwa Martha Wangari Karua, tunampatia wiki 2 aite National Delegates Conference ya NARC Kenya, wakuwe na resolution kwamba wamedissolve, wameingia kwa chama ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ama namna gani? Naye Peter Kenneth tunampatia na yeye wiki 2, na yeye aite National Delegates Conference vile sisi tulifanya kama TNA, vile URP ilifanya, vile New Ford Kenya walifanya. Within 2 weeks waite National Delegates Conference kule Nairobi ama pahali popote, na wapitishe azimio kwamba wao wenyewe wamevunja chama na wameingia katika chama cha Uhuru Muigai Kenyatta.
Maswala mawili hapa mzee wangu. Je, kuna uwezekano wa NARC Kenya kuvunjiliwa mbali?
Sasa hapo ndio ngoma ipo. Sasa hapo mimi nilisema huyu Martha Karua anajiingiza katika shida. Maana nilijua hilo litaulizwa. Na sasa limeulizwa swali ni je, atavunjilia? Kama anataka huu gavana sana, anaweza kurisk na akavunja. Lakini ahakikishiwe na mimi hapa kwamba baada ya kuvunja chama chake na aingie kwa mchujo wa Jubilee, ataangushwa na anaitwa nani yule? Anne Waiguru.
Waiguru.
Labda asikubaliwe kusimama. Lakini nilipokuwa nikwambia hesabu ya huyu Peter Kenneth kwamba hata kama anasema sahihi, sijasikia akisema. Wewe umesikia akisema? Hata tusema amesema, lakini tuseme tu amesema kwa mfano kwamba atamuunga Uhuru na Ruto mkono 2022.
Hiyo ni ishara aliyoitoa. Ndio. Ndio.
Kuna hakikisho gani kwamba atamuunga? Kwanza. Pili, Anaweza kumuunga lakini akaleta mzigo katika kambi ya Ruto kwa kusukumwa yeye na kujisukuma yeye pia kwamba awe mgombea mwenza wa Ruto.
Aha. Aha. Ruto.
Kwa sasa Ruto amefungwa mikono nyuma, na pia hii itamuumiza Ruto ikiwa atalazimishiwa kumchukua Peter Kenneth. Manake kuna wale wanangojea nafasi hiyo kutoa maeneo yale ya Meru. Waelewa bana? Sasa hizo kura zinaweza kumpotea Ruto.
Ndio, ndio.
Manake wale wamesema wamewasupport hawa Central miaka mingi. Huu ni wakati wao kupitia kuwa deputy ama running mate wa Ruto. Sasa wakinyimwa Kenneth achukue, bado ni shida kwao.
Kabla tujaingia katika swala la ODM, swala la CORD, Raphael Tuju pale amezungumzia swala la wazi katika shughuli yote ile ya kuwateua viongozi. Unadhani hili ni jambo ambalo linawezekana katika siasa tulionayo hivi sasa?
Kenya siasa ya uwazi bado hatujafikia.
Hatujafikia.
Bado ngumu, bado vyama vina wenyewe, japo tumejaribu kuvipa hata pesa ya umma, lakini bado vina wenyewe. Unaona Jubilee wanangoja, wanasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake Ruto watateua viongozi. Unaona, hiyo ni kuonyesha kwamba Jubilee bado kina wenyewe. Wale ambao waliingia na vyama vidogo vidogo katika Jubilee, unaona hawana lao pia pale ndani, wale T9 wameanza kucomplain. Kwa hivyo vyama katika Kenya hii bado vina wenyewe.
Wameanza kulalamika.
Ukienda ODM ukifikiri kwamba ni chama cha raia, ndugu yangu, unapoteza wakati wako. Chama kile ni cha kina Raila Odinga.
Aha.
Ukienda Wiper ufikiri kwamba ni cha raia, ole wako. Chama kile ni cha kina Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo vyama Kenya bado vina wenyewe, na hawa mababe wa vyama ndio wanaamua nani anaweza fanya nini. Raia wanapewa nafasi kidogo sana.
Aha.
Kidogo sana.
Umeniunganishia vizuri sana tukiingia katika masala ya CORD, na pia kuna kauli ambazo zilitolewa jana kwenye mkutano wa Wiper ambao kulikuwa na viongozi pia wa ODM, kwa mfano Dan Mwazo ambaye ni senator katika kaunti ya Taita, vile vile bwana John Mruttu ambaye ni gavana kaunti ya Taita. Wote hawa wanamshinikiza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kutoka Wiper sasa apewe bendera ya kushikilia katika CORD. Hii inamaanisha nini? Je, kuna hali ya kidemokrasia sawa katika CORD wakati ambapo unakuta viongozi wa chama fulani wanamuunga mkono kiongozi wa chama tofauti?
Unaona hii inaweza kuwa na sababu mbili. Kwanza, wale ni wenyeji wake Kalonzo. Kalonzo amewatembelea. Inaweza kuwa katika desturi za Kiafrika. Unasema mambo mazuri kwa mtu akikutembelea. Inaweza kuwa ni hiyo.
Kwa nini tufichane kwenye mambo mazuri wakati ukweli uko wazi?
Inaweza kuwa wanasema mambo mazuri manake yuko pale, lakini baada ya kuondoka watarudi ndani ya ngome ya ODM na wamuunge Raila mkono.
Aha.
Lakini katika CORD bado huu mchezo upo, nani anasema atachukua, huyu atachukua. Lakini ninavyoona mimi kuna mechi kubwa imeanza kuchezwa. Kuna mechi ile ya Super Alliance, ile ambayo imeletwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ile NASA.
Mudavadi.
Nafikiri pasi na hawa watu kujua, wakati bado wanang'ang'ania hii mambo ya CORD, itakuwa ni wanang'ang'ania nafasi katika NASA.
Aha.
Kwa hivyo hii ya CORD nafikiri huu mchezo utaisha haraka sana.
Autokawia.
Maanake ngoma itacheza kwenye NASA, sio kwenye CORD.
Na kwenye NASA sasa watakaoshirikishwa zaidi kwenye NASA kando na Mheshimiwa Musalia Mudavadi,
Is a superordinate. Ni kina hawa kina CORD hawa.
CORD ndo anakuja na
Yeah, sasa itakuwa huu mchezo wao nani atabeba bendera ya CORD umewekwa nyuma sasa. Kitu kikubwa sasa itakuwa ni NASA.
Super Alliance.
Watatafuta nafasi katika kule.
Aha.
Na nafikiri pia katika CORD waambiane ukweli. Na mimi hawa watu tunaambiana na wao tukiongea moja kwa moja, wanajua hii CORD,
Hebu tuambie, wawaambia nini? Wawaambia nini mzee wangu?
kama ni CORD wanajua ni Raila, si ati hawajui.
Aha.
Hawa ambao wanaongea wanajua CORD ni Raila.
Aha.
Sasa ngoma itakuwa kwenye NASA. Na hii NASA itakuwa ni baina ya Raila na Musalia Mudavadi.
NASA nadhani itawekewa muda wake tuzungumzie, kuijadili kiundani, lakini kabla tusijakuacha, unafahamu sana masala ya elimu katika kipindi ambacho saizi mitihani ya kitaifa inaendelea, na kuna wakati mmoja tulifanya mahojiano hapa kuhusiana na masala ya elimu na ukazungumzia zile sera mpya ambazo zililetwa na waziri wa elimu Fred Matiang'i, ambazo ni sera ambazo zinazotumika hivi sasa.
Yeah, naam. Naam.
Kinachoendelea hivi sasa, mzee wangu Herman, ni kwamba baadhi ya viongozi wakuu katika wizara wanatoka ofisini mwao na wanafanya ziara za kushtukizia. Leo hivi sasa tunavyozungumza leo, Mheshimiwa Matiang'i alikuwa sehemu ya ukanda wa Pwani akifuatilia namna mitihani inavyoendelea na taratibu na vile vile na mambo mengine. Wiki iliyopita kuna watu walikamatwa, wengine wakafikishwa mahakamani kwa sababu ya kukiuka zile sheria za mitihani. Je, hizi kanuni mpya kwa upande wako unadhani zinasaidia kuleta mabadiliko, kwa mfano udanganyifu katika mitihani tulionayo?
Tuanze kwa kusema kwamba udanganyifu wa mwaka uliopita ulikuwa wa hali ambayo haikubaliki hata kidogo.
Ya juu zaidi. Ndio.
Ni wa fedheha na ni aibu kwa taifa. Kwa hivyo haya ambayo yanafanywa sasa yataungwa mkono na watu wengi, mimi nikiwa mmoja wao. Japo nina mambo mawili.
Naam.
Jambo la kwanza ni kwamba hata ukikaza namna gani, kaza tu leo mwaka hii, wale wanaita wakaritimba
Wakiritimba.
wale watakuangalia vile unakaza hizi nati. Nakupa hakikisho, na ningependa Matiang'i kama ananisikiza na mkubwa wangu wa zamani Profesa Magoha ajue kwamba hizi nati anakaza, wale wakiritimba wanamtizama, by next year watatimbua zote, wataiba. Jambo la pili ni hili, tuanze kushughulikia na kujiuliza maswala, ni kwa nini Mkenya yuko radhi kufanya chochote kupata mtihani? Ni kwa nini hata wanafunzi wanajinyonga sababu ya mtihani? Ni lazima mtizamo tutakaokuwa nao kama taifa ni kujiuliza, mtihani tumeupa nafasi gani katika elimu ya Kenya? Hilo ndio suluhisho. The place of examination in our education system. Hilo ndio la muhimu. Labda tunampatia mtihani nafasi ambayo hata haifai katika mataifa mengine.
Kupita.
Mambo ya mtihani ni mambo madogo sana. Kwa hivyo tuanze kujiuliza ni elimu ipi tutapatia watoto ili mtu anapomaliza shule yake anakuwa ni mtu mtoshelevu, anaweza kuifanya kazi. Unajua sasa tumekuwa taifa ya vyeti. Kila mtu anataka cheti.
Tutasoma kupita tupate cheti.
Kila mtu ana degree siku hizi. Kila mbwa na mtoto yake wana degree. Kila mtu anabeba degree. Je, hivi vyeti vinasaidia taifa hili kwa kiasi gani? Hawa watu ambao tumepeleka shule na wote wako na certificate. Mbona nchi hii ni mbovu? Mbona haina maadili? Kwa hivyo tubadilishe elimu tunayopatia watu, na elimu aina hii mtihani ndio utakuwepo, lakini hautakuwa umepewa nafasi ambayo kwa sasa tumepewa mtihani. Hilo ndio suluhisho. Suluhisho si mitego wanatega, na kuhakikisha huko KTN na kuombea mwaka ujao uwe hapa na uniite tukichambua wizi ambao utakuwa umetokea.
Baada ya matokeo kutangazwa.
Huu utatokea tu. Hawa watu ni wakora.
Aha. Mwisho kabisa, hizi sera ndio zimetengenezwa hivi sasa na zinasaidia. Kwa upande wako, wakati mmoja tukifanya mahojiano hapa ulizisifu sana. Ni kipi kinachostahili kuwekwa ama kupewa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa ni bora, wala isiwe bora elimu tu?
Elimu bora itaanza hivi. Itaanza kwa serikali kufanya na kupeana nafasi kwa kila Mkenya kupata elimu. Hili litawezekana iwapo serikali itatenga hela za kutosha. Hizi hela ambazo watu wanaiba kiholela katika mabilioni zipelekwe katika elimu. Mataifa ambayo yamestawi vizuri, ukiangalia kwa makini utakuta kwamba nafasi ya elimu iko juu sana. Hela nyingi za serikali zinawekwa katika elimu ili tuwe na shule nzuri, madarasa makutosha na mazuri, vifaa vya kutosha, walimu walipe mishahara mizuri. Manake ni aibu sana mshahara mwalimu anaopata leo hii. Tunasherehekea kwamba walimu wameongezwa mshahara, lakini ni shilingi 23,000. 23,000 nafikiri ni kazi, ni pesa katika Kenya hii leo. So tulipo walimu vizuri kuanzia chini mpaka juu.
Jiji la Nairobi. Ndio.
Manake leo hii ni aibu, mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi wa ngazi ya profesa anapata mshahara nusu ya MCA.
Ndio.
Kwa hakika taifa kama hilo elimu hai. Kwa hivyo nafasi ya elimu iwekwe juu kidogo, serikali itenge pesa za kutosha ili nafasi ya elimu iwe inaonekana. Ukiangalia unaona kwa mfano utafiti. Kuna wakati mmoja nimeandika makala katika gazeti, mtu akaniuliza, unasema ukweli? Haiwezi kuwa. Nikaonyesha kwamba pesa zilizotengewa bunge mwaka huu katika bajeti ya mwaka huu, pesa ambazo zimetengewa bunge la Kenya, Senate na National Assembly ni nyingi kuliko pesa zilizopewa vyuo vikuu vyote katika taifa hili.
Ndio.
Nchi kama hii haiwezi kunidanganya kwamba inajali masuala ya elimu, haijali. Kwa hivyo tupatie elimu nafasi ya kutosha, tulipo walimu vizuri, tutoe vifaa vya kutosha. Hapo ndio utaanza. Ukishatoa nafasi nzuri kwa kila mwanafunzi wa Kenya kuingia, walimu wale wanafundisha wamelipwa vizuri, vifaa vipo, tutaanzia sasa hapa kupanda ngazi na kuangalia nini tunataka, nini ingine itakuwa.
Aha. Aha.
Na ujue pia mambo mazuri yanatokana na utafiti.
Aha. Aha.
Utafiti unapatikana katika vyuo vikuu na taasisi zingine.
Vyuo vikuu. Ndio, ndio.
Serikali kwanza
Haitoi pesa za utafiti katika nchi hii.
Hakuna fedha zozote zinazotengewa utafiti.
Katika mataifa mengine unakuta like 3 to 5% of the national income, ile inaitwa ile collection, hata saa nyingine hata mwingine kitu kubwa kuliko hiyo, inatengwa kwa minajili ya utafiti.
Ndio. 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 Utafiti. Ndio.
Maanake pasi na utafiti hakuna mahali utaenda. Kwa hivyo tutoe nafasi kwa utafiti. Na pili, matokeo ya utafiti katika mataifa ya Afrika na mataifa haya ya ulimwengu wa tatu yanawekwa tu, inakula dust, inakula vumbi tu. Wewe unapewa, hata ukipata nafasi ya kufanya utafiti mzuri tu utafanya, lakini matokeo yako yamewekwa vizuri kwa katika, imefungwa vizuri katika file ama ile umebind, imewekwa katika shelf mahali, miaka 20 baadaye iko pale pale tu. Kwa hiyo tuanze
Ndio. Tuyatumie.
tutoe pesa kwa utafiti kwa vyuo vikuu na taasisi zingine, na tufuatilie na kwamba utafiti ule tuweze kuutumia kuendeleza taifa la Kenya.
Asante sana mtazamaji, kama alivyosema mwenyewe ana imani kwamba wizara hapa, akimtaja Waziri Matiang'i, anasikiza kile ambacho kinachotoka hapa kwa masuala ya elimu. Basi huwa mara nyingi Herman Manyora huwa hatuangushi, na ndio maana huwa tunamleta hapa, na pia katika masuala ya siasa anafunza katika chuo kikuu cha Nairobi hapa jijini Nairobi. Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante pia, asante.
Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Bila shaka umeweza kufaidi na mawili matatu kuhusiana na masuala ya siasa, namna mchezo unavyochezwa. Kando na hivyo pia umeweza kufaidi kuhusiana na mambo ya elimu, hasa wakati ambapo mitihani ya kitaifa inaendelea hapa nchini Kenya. Sina la ziada, naomba niachie hapo kwa leo, lakini kwanza kabisa tuangazie taarifa ambazo tulikuwa tumezipa kipaumbele kwenye leo makuu. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena papa hapa. Kwa heri. Katika baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku ya leo, kongamano la ardhi lilifanyika katika ikulu ya rais jijini Nairobi, na serikali ikaelezea mafanikio yake kwa kutoa hati miliki nyingi za ardhi. Kenya yaungana na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari, ila gharama zinatia wasiwasi baadhi ya waathiriwa wa maradhi hayo. Na Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa Wiper apigiwa debe kugombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Siri ya CORD ni ipi?